Bwana Yesu asifiwe na wasalimu sana katika jina la Yesu. Ni mimi wako mpendwa Eunice Njau. Tupo kwenye TV yako pendwa Eunice Ministry. Nimekuletea kipindi kingine kizuri kabisa. Tunaenda kujifunza aina tano ya wanaume. Tunaenda kujifunza jioni ya leo na Mungu atawabariki sana. Karibuni sana sana Eunice Ministry. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoongea ya kwamba tutajifunza aina tano za wanaume, ninaomba sasa nilete kwenu aina hizi tano. Kuna aina tano ambazo tutazifananisha na magari. Aina ya kwanza ni full trailer. Aina ya pili ni semi trailer. Aina ya tatu ni fuso. Aina ya nne ni roli la mchanga. Aina ya tano ni personal car au ni gari ndogo. Sasa tunaenda kufafanua katika aina hizi tano, mwanaume ambaye ni full trailer yukoje? Tunaongelea maswala ya bedroom issues, tunaongelea maswala ya chumbani. Wakati mnapoenda kuusonga ule ugali wa chumbani, kuna mwanaume ambaye ni full trailer. Huyu mwanaume ambaye ni full trailer anaweza akapiga mabao matano kwa wakati mmoja. Yeye hashuki, ni anaendelea magoli matano pale pale. Haijalishi wewe mwanamke unalia, haijalishi unasema siwezi, lakini yeye magoli yake matano lazima ayamalize, na atapiga magoli matano, alafu utapumzika kidogo, utaendelea, ataendelea tena, magoli mengine matano yanaenda, anapiga hata masaa 3 manne. Wewe unaumia, lakini ufanyeje? Umepewa huo mzigo na Mungu ufikishe mbinguni. Wewe kama mwanamke umepewa huyo mwanaume, maana Mungu aliona wewe unaweza, akakupa huyo mwanaume ili umfikishe mbinguni. Hiyo full trailer ni lazima utaifikisha mbinguni, haijalishi hiyo full trailer ikoje, utamfikisha mbinguni kwa sababu Mungu alikuaminia wewe, aliona wewe mwanamke unaweza, ndio maana akakupa full trailer. Full trailer anaweza akaenda hata magoli 10 na akafika, wewe ukaumia sana, lakini yeye hajali. Ila mwanamke, nakuomba Mungu akupe hekima, Mungu akupe maarifa ili hiyo full trailer uifikishe mbinguni. Aina ya pili ya mwanaume, yeye ni semi trailer. Semi trailer yeye kwa mtindo wake anaweza akapiga magoli matatu, lakini magoli matatu anayapiga kwa muda tofauti. Yeye anaweza akaanza asubuhi akapiga goli la kwanza, akaja mara ya pili mchana. Hata kama uko jikoni unapika, nakwambia hebu achilia sufuria, acha chakula kiungue, wewe njoo, mimi nahitaji ugali. Mnaenda chumbani kuusonga ugali. Sasa mkifika kule chumbani, yeye anapiga goli lake la kwanza, mchana anapiga goli la pili, na usiku pia anapiga goli la tatu. Yeye ni lazima kila siku mara tatu mara ngapi, lakini yeye sio kama full trailer. Full trailer ni pale pale, yeye huwa hashuki, anapiga magoli yake matano pale pale. Kuna semi trailer. Semi trailer naye ni wale ambao wanataka kila siku, yeye hata kama ni moja goli moja tu, lakini kila siku lazima iendelee. Ni kama dawa, yeye hawezi kuacha. Kila siku lazima, kama ni dozi ya jioni anapiga, au kama ni mchana akijisikia anapiga. Huyo ndiye anaitwa fuso. Kuna mwanaume mwingine anaitwa roli la mchanga. Haijalishi yeye kama ni mchungaji au ni nani, yeye anakurukia tu, hana muda wa kukuandaa. Ni bora hata semi trailer au full trailer, yeye atakuandaa, atakwambia mke wangu ujiandae, nataka kitu fulani, nataka ugali wa chumbani au nataka tendo la ndoa. Lakini huyu mwanaume ambaye ni lori la mchanga, yeye anakurukia mahali popote, haijalishi kuna watoto, haijalishi kuna nini, hajakuandaa, haijalishi kama unaumia au hauumii, yeye anakuja tu anakurukia, hajakuandaa. Unajua, tukirudi nyuma kidogo, kwa mfano kama full trailer, yeye hata akiondoka asubuhi anakwambia mke wangu, leo ujue tunafanya mambo yetu, ujiandae vizuri, na ujue ni kila siku. Kwa hiyo anakuwa amekuandaa, anakwambia muda fulani, anakupa tu muda, maana yule sio kila dakika, sio kama huyu ambaye ni semi. Semi anataka hata mara tatu, huyu semi trailer anataka mara tatu kama dozi, yaani anapiga asubuhi, anapiga mchana, anapiga jioni, na anapokuja anataka yani muda anaotaka yeye ndo uende naye, hataki muda ambao mmeupanga. Lakini huyu ambaye ni full trailer anakuambia kabisa, leo ujiandae, muda fulani tunaingia kwenye ngoma yetu ile, lazima tupige mzigo uende vizuri. Sasa huyu ambaye ni lori la mchanga, yeye anakurukia Kama kuna watoto labda awe ana neema kweli ya Mungu, lakini aina hiyo anaweza kawa ni aina ya rauli ya mchanga, lakini pia ni ameokoka. Hata wachungaji wengi, mimi namfahamu mchungaji mmoja kabisa wa kiroho, ananena kwa lugha, alikuwa anamrukia mama mchungaji, hata kama yuko kwenye ibada anamwambia mama njoo njoo, akichelewa ni anamkimbilia kanisani, haijali kuna nani, mtajificha wenyewe, mtajua. Kwa hiyo mimi nawaambia hivi, Mungu amekupa huyo umfikishe mbinguni. Haijalishi ukoje, umepewa huyo, maana una nguvu ya kuweza, unaweza kumbeba mpaka afike mbinguni. Akipotea huyo utaulizwa wewe. Sasa tuingie kwenye gari ndogo, personal car. Gari ndogo ametulia, hana mambo mengi. Ni kweli yeye anapenda hicho kitu, lakini ana jinsi anavyojicontrol. Anakwambia mke wangu, kwa kweli leo najisikia kuwa na wewe. Anatamani na anakuandaa kabisa, anakwambia mke wangu, naomba leo tutafanya moja mbili tatu. Lakini wewe ukimwambia labda mme wangu leo ninaumwa au leo najisikia vibaya, atakuelewa, atakupa na pole, atakuletea zawadi, atakufariji, anakufanyia vitu vizuri. Ukishaanza kuona amekuletea zawadi, amekufanyia moja mbili tatu, unajua leo mziki unaiva leo, unajua leo lazima ugali wa chumbani nitausonga vizuri, utachemka vizuri uje uji wake, alafu nitausonga vizuri mpaka utaiva. Utatokotesha uji vizuri, alafu utausonga ule ugali utaiva. Sasa katika huyu huyu ambaye ni gari la tano, ambaye ni gari ndogo, yeye kwake kuwaza ugali wa chumbani kila dakika, hiyo sio priority yake. Yeye kuna mambo mengine pia anayawaza, kuna huduma anaiwaza, kuna mambo anayawaza, ingawa lile analiheshimu kwa sababu ni Mungu aliagiza, lakini halipi kipaumbele. Unaweza ukawa wewe unataka kumwonyesha kwamba uko kwenye lile tukio, unataka ugali wa chumbani, lakini akakuonyesha nipo kwenye maombi, niko kwenye muda fulani nasikiliza Mungu, niko kwenye faraga yangu na Mungu. Kwa hiyo aina hizi tano zote zinasimamia wanaume tofauti tofauti na tabia zao tofauti. Kuna faida katika kumwandaa mke wako, kuna faida katika kumwambia mke wangu kuna moja mbili tatu leo tutakuwa nalo, au kumletea vizawadi na kumwambia maneno matamu, matendo ya ukarimu. Unapomfanyia yale matendo ya ukarimu, anakuwa atakifanya lile tendo yuko free, yuko stress free, maana hili tendo halipendi stress. Alafu ukumbuke wanaume wengi wao ni moto wa gesi, wao wanawaka mara moja, na ukiangalia hata chakula unachopikia kwenye gesi sio kitamu kama chakula cha kupikia kwenye mkaa. Kwa mfano wali wa mkaa unachambuka vizuri, unaiva taratibu, lakini wali wa kwenye gesi unaiva mara unaunguza, labda umeweka moto mkali sana unaunguza. Kwa hiyo mwanaume huyu anakuwa moto wa gesi anaenda fasta fasta, lakini sisi wanawake moto wa mkaa tunaenda taratibu. Sasa moto ukishashika alafu we mwanaume labda umeenda dakika 0, unamwacha mke wako kwenye yale matamanio, alafu ataenda kuyamalizia wapi? Kwa hiyo unakuta yule mwanamke ana mawazo mengi, ana hasira, unakuta anatukana watoto nyumbani, unakuta ana hasira nyingi, hana amani kwa sababu wewe ulimwacha hewani. Lakini yeye mwenyewe akafika na wewe ukafika, ataiona mbingu ndo hii hapa inashuka. Ataanza kumwambia Mungu asante kwa kunipa mme mzuri kama huyu. Ataanza kusema kwa kweli Mungu uliumba kitu kizuri. Hata kwenye lile tendo ataanza kunena maneno, ataanza kutamka aseme vitu hivi, kumbe Mungu ulijua ukaweka vitu vizuri hivi. Ataanza kumfurahia Mungu. Ndugu zangu, ninaomba kabisa tuwe tunaandaana. Wewe unamwandaa mke wako na yeye pia anakuandaa, mnaandaana, mnakuwa sio watu wa kurukiana, sio watu wa kwenda raundi tano pale pale mpaka unataka kummaliza mke wako. Lakini kweli wote ni aina za wanaume na hatuwezi kubadilisha hilo, ila sisi tunatakiwa tuwafikishe mbinguni. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.